Mkristo ni jina. Kwa hiyo Mkristo ni jina kama majina mengine yoyote. Unaposema mimi ni Mkristo, kila mtu anajua huyu anashikamana kwa sura hii, anatembea kwa sura hii. Lakini unaposema ni Mkristo wa aina gani, sasa ile roho lazima ionekane ndani yako, wewe ni Mkristo wa aina gani? Tunaweza kuiona katika Matendo ya Mitume ile 11. Biblia inasema mahali pale wakasema, wakaambiwa hawa ni wale wa Kristo. Kuna kitu kilichosababisha waambiwe hivyo au isemekane hivyo, haikuwa tu kawaida. Hawa ni wale wa Kristo. Hawa ni wale wa Kristo. Ningeliomba mama mchungaji, nafikiri atakuwa amefika pale. Hawa ni wale wa Kristo. Kwa nini ni wa Kristo? Kuna kitu kimeonekana, kuna tofauti imeonekana. Sasa kwenye Ukristo kuna vitu vinavyoonekana, ndio sasa unaanza kupata tofauti. Ni Mkristo ana roho ya aina gani? Ndio ni Mkristo, lakini ana roho ya aina gani? Ana roho ya dini kwa kuwa ni Mkristo. Dini yake inasemaje? Dini yake inaongeaje? Atafanya kulingana na dini yake inavyosema kwa kuwa ni Mkristo. Lakini kuna Mkristo kwa sababu umefanywa ukawa Mkristo. Aliyekufanya uwe Mkristo ni Kristo mwenyewe. Haleluya, haleluya. Tunataka tusome neno hilo kwa kifupi, kwamba aliyekufanya ni Mkristo mwenyewe. Sasa hao ndio walioambiwa kwenye hiyo Matendo, hawa ni wale wa Kristo. Kwa nini? Kuna tabia ambayo Mkristo yoyote hana, hawa wamekuwa nayo. Kuna ibada hawa wengine hawana, lakini wao wamekuwa na hiyo ibada. Wana matendo ambayo wengine hawana, lakini wao wanayo. Unamuona Petro akiingia kwenye lango, ni dini ya Kikristo, anakwenda ibadani. Wakati anaingia anamkuta Mkristo mwingine yuko mlangoni anaomba, yuko pale mlangoni ni muombaji, anawanyosha mikono wanaoingia hekaluni. Naye ni Mkristo ujue, na wanaoingia siku zote ni Wakristo ujue. Lakini Petro anaonyesha roho ya Mkristo. Anafika pale na yule jamaa anaendelea kuomba, anajibiwa, anaambiwa hivi, najua hitaji lako, lakini fedha hatuna na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa leo. Huyu mtu alibaki kwenye maswali, anajiuliza, kitu gani sijawahi kupewa? Kitu gani kikubwa ambacho hawa wananiambia? Maana yake ni Mkristo, lakini hajafanywa kuwa Mkristo, na Kristo hajafanyika ndani yake. Sasa Biblia inasema wakamwambia, tulilo nalo tunakupa, kwa jina la Yesu simama. Wakamshika mkono.
Maandiko inasema miguu yake ikaanza kunyoka na akawatangulia waliokuwa wanaingia hekaluni. Petro yeye akatangulia mbele. Hiyo ni namba 2. Mwambie jirani yako namba 2 hiyo. Ana nini? Ana nini? Mwambie jirani yako ana ushuhuda. Sasa ningependa pale ujiulize. Leo, siku za leo tunategemea mchungaji asimame andae mikutano. Injili ihubiriwe ndio watu waokoke. Aitwe mhubiri kutoka mbali aje afanye mkutano, kanisa liongezeke. Ni kweli, sio mbaya, hiyo ni nzuri. Moja ya Biblia au moja ya hatua za injili ni hizo. Lakini wako wapi wenye roho? Roho ya Kristo ndani yao, wenye ushuhuda. Ushuhuda unawakereketa. Haleluya. Wanaeleza mambo ambayo wamekutana nayo, wamefanyiwa. Wanayaeleza kama huyu mwanamke wa Samaria. Wako wapi? Wako wapi? Jiulize hata wewe umemshuhudia nani? Leo ni Jumapili, nani umemshuhudia ukamwambia twende nyumbani mwa Bwana? Nani umemwambia? Nani umemshawishi? Nani umemonyesha uzuri wa kile ulicho nacho? Nani umemshirikisha? Lakini mbingu ulio nayo inaweza kuwa mbingu ya ubinafsi. Na binafsi haendi mbinguni. Hawana ushuhuda, lakini mwenye roho ya Kristo, roho ya Kikristo ndani yake, ana ushuhuda, ana ushuhuda, ana jambo la kusema. Na asiye na roho ya Kristo ndani yake utamwona Daudi. Utamwona Daudi wakati wa malipizi na Sauli. Lakini tusome huu mlango kwanza, mlango wa 42. Yusufu na ndugu zake. Yusufu, unakumbuka Biblia inasema Yusufu ni mtu alikuwa ni mtu mwenye ndoto, mtu alikuwa naona mambo yajayo, mtu alikuwa naona ni kitu gani kinakuja kabla hakijafika. Maana yake ni nini? Kwamba alikuwa ana ushirika na Mungu. Mungu husema na mtu mwenye ushirika naye. Wale mnaotabika mnasema kwamba kwa nini Mungu asemi nami? Mungu atazungumza na wewe wakati una ushirika na yeye. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Utawasikiliza watu na watu tabia yao ni kudanganya. Si wengi wenye ukweli ndani yao. Na Yusufu katika hiyo sura unaiona kwamba sasa Yusufu ni yule aliyekuwa amedhamiriwa kuuawa. Walipanga kumuua kwa sababu ya yale aliyonayo, ndoto alizokuwa nazo. Lakini wakati walifikiri kuua, wakabadilisha wakasema tumuuze. Huku sasa kauzwa na utumwani alipokuwa ameuzwa, mtu aliyeuzwa akakaa huko na akaishi huko, akasoma huko na akalelewa humo. Lakini kwa sababu roho ya Bwana ilikuwa ndani yake, roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, Mungu alitembea. Na siri kubwa ambayo naiona kwa Yusufu, pamoja alikuwa Misri, hakukubali kuachana na Mungu wa Israeli. Amen. Tambua hilo. Hakukubali kuachana na Mungu wa Israeli pamoja kwamba yeye yuko utumwani. Kuna wale wanaosemaga kwamba nilikuwa situation ngumu sana au mazingira magumu ndio nikafanya haya. Hapana. Yusufu alikuwa na mazingira magumu zaidi, lakini alisimama. Alisimama kutetea kilicho ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba ndio niko huku utumwani, mimi ni muuzwa, lakini bado nitabaki na Bwana. Utaona huko mbele Biblia inavyosema ya kwamba Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ni mcha Bwana, mimi ni mcha Mungu. Kwa hiyo wakati huu sasa njaa imeingia. Kumbuka ndoto aliyoiota. Kumbuka ndoto aliyoiota kwamba wanamsujudia. Na hiyo ndio ilikuwa chachu. Hiyo ndio ilikuwa shida, ilikuwa vita. Kwamba wewe Sikiliza nikwambie, alichopanga juu yako Mungu, hata wakisema wanakwamisha, kitatimia tu. Kitatimia tu. Kitatimia tu. Kitatimia tu. Kitatimia tu. Kitatimia tu. Utapitia changamoto, lakini kile Bwana alichokusudia na kile Bwana alichodhamiria juu yako, kila mtu mahali alipo ni mtu fulani. Kila mtu amezaliwa awe mtu fulani. Ni kwamba hujafikia, lakini nataka nikwambie, ng'ang'ana, simama kwenye njia ya Bwana, simama kumcha Bwana, simama kwenye haki za Bwana. Hilo Bwana alilokusudia litatimia. Sasa naonyesha roho ya Ukristo hapa kwa Yusufu. Yusufu anawaona ndugu zake, hawa ndio walipanga kuniua. Moja ndio hawa. Roho ya Kristo ina msamaha wa kweli. Amen. Amen. Hallelujah. Ndio hawa waliopanga kuja kuniua. Hebu fikiria kama ni wewe leo. Kuna watu hapa hawasamehi. Alafu anasema mimi ni Mkristo. Huna roho ya Kristo ndani yako. Husamehi, una watu. Lakini Yusufu anaona ndio hawa. Ndio hawa wamekuja kuomba chakula leo, alafu yeye ndiye anagawa. Ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni mtu fulani mahali fulani ulipo, ungesema si wapi. Nimeona hata watoto wanasema, huyu mzazi mimi siwezi kumsaidia, hakuwahi kunisaidia, hakuwahi kunisaidia. Ni kweli hajakusaidia, lakini alikusaidia kuwepo duniani. Alikusaidia ukawepo wapi? Kuna mwingine kama wewe, mimba yake imetupwa chooni. Kwa nini? Roho ya Kristo haina malipizi. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie roho ya Kristo haina malipizi. Haina nini? Kwa nini unalipiza? Muulize jirani yako, kwa nini unalipiza? Kwa nini unalipiza? Kwa nini unamlipiza bosi wako? Najua kuna watu hata cheo hawatainuka kwa sababu, au kazi zao hazitainuka kwa sababu gani? Ndani wana roho ya malipizi. Na Mungu anaiona. Mungu anaiona. Hata kwenye huduma nawaambiaga watu, usianze huduma kwa ajili ya kusema wataona. Au nikianza huduma hapa nitafilisi. Wewe bwana, huwezi filisi huduma nyingine, huduma ya nyingine. Mungu amemuita huyu, amemuita tu, na mimi ameniita mimi tu, na kwa namna yangu. Haleluya. Acha roho ya malipizi. Yusufu hana roho ya malipizi. Roho ya Kristo haina malipizi. Wangapi leo wanalipiza? Wako wanawake waume zao walikuwa hawasaidii, na akasema siku nitashika hela, ataona, ataona shilingi yangu kama ataiona sawa. Wewe uwe na roho ya Kikristo ndani yako isiyolipiza. Kama hailipizi, baraka zinakuja, baraka zitakuja mlangoni mwako. Utakuwa maelfu ya kugawa, utagawa kwa watu. Lakini kama una roho ya kulipiza, hutaona, hutaona. Maandiko yanasema Yusufu akawaacha ndugu zake wakaenda. Kama ni mimi na wewe, ungewaweka lock up. Tena ungepiga kifua ukasemaje? Mnanijua mimi? Hebu niangalieni, mnanijua? Mnanijua? Kuna watu ambao wanapata kacheo kidogo hata serikalini. Anatishia mtaani, anasema unanijua mimi? Bwana hiyo dhamana tu. Hiyo si dhamana tu umepewa. Tena dhamana hiyo mwingine umepata kwa kura ya watu, au rais amekuona. Ni dhamana tu umepewa, kwa nini unapiga kifua? Yusufu hakupiga kifua, tena alijificha wasimjue. Roho ya Kristo haina majivuno. Haina majivuno. Haina majivuno. Haina majivuno. Haleluya. Mwangalie jirani yako, Mara ngapi umemsaidia adui yako? Na kuna wengine wakimsaidia mtu watamsimanga. Mimi kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi singefika. Nini wewe? Wewe ni daraja tu. Funga mdomo. Kama Mungu asingekusaidia ukawa nayo, usingemsaidia hata yeye. Ulikuwa daraja. Funga mdomo. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Hata wakati mwingine unaweza kusaidia mtu au ukamtia mtu moyo, akavuka eneo fulani, unakuta sasa nyuma yake ni mishale, kama sio mimi asingefika pale. Jamani, jamani. Roho ya Mkristo haina majivuno. Hii ya Yusufu haina majivuno. Una roho ya aina gani ndani yako? Roho ya aina gani inafanya kazi ndani yako? Roho ya aina gani ili unatembea nayo? Hakutaka kujionyesha. Lakini maandiko yanasema wakaenda wakafika, njaa ikaongezeka. Mlango wa 43. Njaa ikaongezeka. Njaa ikawa kubwa. Yakobo akawaambia, kwa nini tunakufa jamani? Si mwende kule mkalete chakula tena mkanunue, fedha ipo. Hapo ndipo naweza kugundua kwamba kuna wakati unaweza kuwa na kitu hakitakusaidia.